Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyul amin wa ala alihi wa sahbihi ghurral mayamin wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu katika iman, tuwe Waislamu ni watu wa kwanza kuwa na amani kama dini yetu inavyosema. Leo ndugu zangu katika imani, hutuba yetu itazungumzia hifdhul amni, kuhifadhi amani. Kuhifadhi amani. Kila sehemu inatakikana pawe na amani. Hata nyumbani kwako wewe na mkeo, ikikosekana amani, basi hata riziki kuingia ndani ni mtihani. Na Uislamu unaisemaje hii hifdhul amni? Kuna aya nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza. Na amani ni neno hili la Kiarabu, al-amnu. Ni nini maana ya amani? Wanazuoni wanasema al-amnu huwa tumaninatu nafs wa dhihabul khawfi, ni nafsi kutulia na kuondoka kwa hofu. Ukawa nafsi yako imetulia, una uwezo wa kutembea hapa mpaka Nyakato usiku, usiogope chochote. Kuna utulivu, hakuna vibaka, hakuna majambazi, hakuna wezi. Unakuwa mtulivu wa nafsi, na vile vile ikawa hofu hakuna. Mafukaha, wanazuoni wa kisheria wa Kiislamu wanasema al-amnu atumaanina wa sukunul qalbi, ni utulivu na moyo kutulia. Hii ndiyo amani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa idha tuma'antum faaqimu salah, mtakapokuwa nyinyi mmepata amani, mmetulia, hakuna vita, hakuna fujo, hakuna kelele, hakuna viashiria vya uvunjifu wa amani, basi akawaambia Waislamu faaqimu sala, simamisheni sala kwa utulivu. Ndiyo maana ikiwa hali ya amani hakuna, kuna vita, kuna kuja ile swala ya salatul khawfi, watu wanaswali swala ya hofu, wengine wanakaa na imamu, wengine wanalinda wasije wakavamiwa. Ndio maana unakuta utaratibu wake uko kana kwamba shaghala baghala hivi, lakini ndio utaratibu wake huo. Ni ukosefu wa amani, taratibu kamili ya kiswala inabadilika. Ndugu zangu katika imani, Uislamu hii nalirudia neno hili katika mimbari hii, hakuna maandamano kwa Uislamu. Angalau kuna viashiria vidogo vidogo, baadhi ya ulama wamezungumza kwamba huenda watu kufanya maandamano katika hali fulani ambayo hapa kwa muda huu hatuwezi kuizungumza, ni ndefu sana maudhui yake. Waislamu ni watu wa ilmu, hawafanyi mambo yao isipokuwa bil adila, isipokuwa kwa ushahidi. Hawafanyi mambo kwamba wao ni imaa. In ahsana an-nas ahsanna wa idha asau asana. La, maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alimwambia la takun imaa, usiwe wewe wa kufuata mkumbo tu, unavyoona watu wanafuata na wao wanakwenda huko huko, usiwe imaa. In ahsana an-nas ahsantu, ukasema kwamba watu wakifanya mazuri na mimi nafanya, wa in asau asatu, na wakifanya maovu na wao unafanya, usiwe imaa. Lazima uliangalie jambo bidiki, kwa kina. Je, Uislamu unasema nini kuhusiana na hili ambalo lipo? Usichukue tu.
Utakuja kufa kafiri, na huku ukidhani kwamba unalofanya ni kheri. Narudia tena, usije ukafanya jambo alafu hatimaye ikatokea zahama ukafa, utakuja kufa kafiri, na huku ukidhania kwamba unachokifanya ni kheri. Amani, lazima kupatikane amani. Al-amnu, anasema amani yati ma'a muqabalati al-khawfi, inakuja baada ya watu kuwa wana hofu, wanakabiliana na hofu. Na lazima tuhusiane katika mambo ya kheri, na inapoingia hofu, yanapoingia amani kukosekana, mambo mengi yanavurugika. Mudhaharati hizi tunajua kwamba kila watu wana vyama vyao vya kisiasa, lakini dini rakamul awwal, dini ni jambo la kwanza. Dini ndiyo ya kwanza kabisa. Iangalie, je, hiki kinachokifanya cha maandamano haya kinakubaliana na dini yangu au kinakwenda kinyume na dini yangu? Utakapoweka katika mizani hiyo ukaipima, ukipata jibu, famdhi, tekeleza. Wa in kana sharran, ikiwa huko mbele mtazamo ni shari, kuna watu watauawa, kuna watu watapata vilema, kuna wafanyi biashara watapata hasara, wataporwa mali zao, akina mama watapata matatizo, watoto watakimbia. Usifanye jambo hilo. Na Mtume akasema, idha aradta an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatahu, unapotaka kuazimia jambo kulifanya, basi angalia mwisho wake. In kana khairan, likiwa la kheri, famdhi, litekeleze. Wa in kana sharran fantahi, likiwa jambo ni la shari, achana nalo. Unafaidika nini Muislamu? Wewe unafaidika nini unapokwenda ukavunjwa miguu, unapokwenda unapata matatizo makubwa? Angalia nchi jirani, ndugu zetu jirani tu humu, nchi jirani hizi. Taifa leo limekuwa watu wengi wakimbizi. Kitu gani? Wameacha mali zao, wameacha majumba yao, wameacha mapesa yao, wanaishi mafakiran. Mtu anaishi fakir kwa sababu mambo ya ovyo ovyo tu. Tunataka demokrasia. Demokrasia kwa msingi huo utakuja kufa katika hali ambayo si nzuri. Waache wanaotaka mambo hayo wafanye, kwa sababu hiya sajiyatuhum, ndiyo system yao. Tumeingiziwa mpaka kwenye dini na sinasi tunafuata hayo. Amani ni jambo la msingi sana. Ibn Ashura anasema amani ni hali ya utulivu, itminani an-nafs wa rahatul bal wa intifa'ul khawf min kulli ma yakhafu fihi wa huwa yajma'u jami' ahwali as-saliha lil-insani min as-siha war-rizq wal-'aish wa nahwi dhalik. Inafika wakati hata kwenda kulima unashindwa kwa sababu nchi haina amani, kwa sababu watu hawana amani. Ukimwona mtu anapita mbio na panga, unakimbia mbio, najua huyu anakuja kunimaliza. Hofu. Kwa hiyo tulinde amani, tulinde amani, na ndio Uislamu unavyotaka hivyo.
Daula inatangaza watu wawe na amani, lakini iliyosisitiza hivyo ni Qur'an, kwamba watu wakae na amani. Tuwe Waislamu ni watu wa kwanza kuwa na amani kama dini yetu inavyosema, kama ambavyo jina la dini yetu al-Islam ni al-khudu' bi ta'a, istislam lillah, ni watu kunyenyekea na utulivu. Kwa hiyo tusio watu wa kwanza kuvunja amani, tuwe watu wa mwanzo kabisa kuhifadhi amani. Amani siku zote ndugu zangu ni riaya walharasa walhirsu, ni kulinda na kuwa na pupa katika kulinda kitu kisiharibike. Ni hifdhul mal, mali zihifadhiwe. Wallahi ndugu zangu, haya maneno haya kila mmoja atafakari sana. Wale ambao wanaishi sehemu za mipakani na nchi ambazo hazikuwa na amani wanayajua haya ninayozungumza. Imefika wakati watu wanauana, wanatupana kwenye mito, mito inabeba maiti, majumba yanavunjwa bila sababu, akina mama na watoto wadogo wanakuwa ni wahanga wakubwa sana katika uvunjaji wa amani. Wanapata mtihani sana. Ikiwa nchi haina amani, watu wa kwanza kabisa kupata matatizo ni wanawake na watoto wadogo. Majumba yanavunjwa, sehemu za kulala hawana, wanakaa katika mukhayyamat, katika mahema. Hakuna huduma za kijamii ambazo zinaweza wao zikawatosheleza, hakuna. Maradhi ya mlipuko yanakuwa ni makubwa sana. Yote ni nini? Ni uvunjifu wa amani. Watu walishindwa kuienzi amani, leo inawagharimu kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya uvunjifu wa amani. Uislamu kuna kaida ya kisheria, darul mafasid aula min jalbil masalih. Yani wewe ukaya yale mafisadi, uharibifu, ukakaa mkaweza kuuzuia, ni bora sana kulikoni kuleta maslahi. Na vile vile ukaona kwamba kuna sababu kinyume chake, ukifanya hivi ufisadi unakuwa ni mkubwa, afadhali mtulie kwanza ili ufisadi usije. Mtihani, watu watapata wapi riziki za kula? Mfanya biashara anamtegemea mlaji aje anunue, leo anafunga duka. Kwa hiyo msituharibie amani. Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia amani ndani ya nchi hii, basi tuilindeni amani. Usijidanganye ukasema kwamba afadhali tufe. Hakuna kifo cha afadhali hata siku moja. Na ukiona kwamba wewe una amali nyingi, unaweza ukafa, kunywa sumu, utaona. Sio ufe, sio kufa, chukua sumu unywe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema asitamani mmoja wenu kifo, asitamani, kwa sababu haujielewi amali zako zitakuwaje. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.